Zaidi ya milioni 640 zimetolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na walemavu kwa wakazi wa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Akizungumza na wanakikundi hao, mkuu wa wilaya ya Mtwara Mheshimiwa Abdalla Mwaipaya amesema zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo zilikopeshwa hapo awali hazijarejeshwa, hivyo amewataka wanakikundi hao kurejesha mikopo hiyo kwa wakati.
Na changamoto zenyewe, watu wengi walikuwa wanakopeshana lakini walikuwa hawarejeshi, wanakopeshwa hawarejeshi, vikundi hewa vilikuwa vingi. Na hapa naambiwa mpaka sasa fedha ambazo ziko nje ni milioni 456, watu wameingia nazo mitini, mpaka sasa hazijarejeshwa fedha ambazo ziko nje. Na niwaambie tu kwamba ili uweze kupata mkopo, fedha hizi zinatengwa. Ukikopa, unaporejesha na wenzako wanapata nafasi ya kukopa. Lakini sio wenzako tu, hata wewe kama una rekodi nzuri ya kurejesha mkopo unakopa tena. Na nielekeze tu mkurugenzi kwamba yule ambaye anarejesha mikopo mapema na kamaliza kukopesha ni tena. Kuna watu walikuwa wanaunda vikundi, wakishapata tu mkopo wanagawana zile fedha, wanatokomea. Hakuna shughuli yoyote ambayo inafanywa na ambayo iliorodheshwa katika wakati wa ule mchakato wa kupata mkopo.
Mkopo huo uliombwa na vikundi zaidi ya 100, lakini vikundi 58 tu ndivyo vilivyokidhi vigezo vya kupata mkopo huo.
Kwa maana nyinyi nyote mmekidhi vigezo vya kuweza kupata mkopo. Kuna vikundi ambavyo viliomba, niliambiwa vilikuwa 88, vilikuwa 100, 190, lakini vikundi ambavyo vinaenda kupata 58. Na asubuhi nilikuwa nazungumza na baadhi ya wajumbe wa kamati, waniambia kuna wengi katika vikundi hivyo havijapata, vimewekwa pembeni kwa sababu ya kutokidhi vigezo. Naambiwa peleka vitambulisho si vya NIDA, taarifa zako za NIDA, mtu hana kitambulisho chochote, taarifa za kikundi hamna, alafu bado anataka mkopo. Alifikiri haya mambo ni kama yaliyopita.
Upande wake Mheshimiwa Mtenga, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, amekuwa na haya ya kusema.
Ndugu zangu, leo mmekaa hapa mna furaha kubwa sana. Mikopo hii haina riba. Mikopo hii haina nini? Haina riba. Twendeni tukafanye tulichokusudia. Twendeni tukafanye tulichokusudia kwenye maombi yetu ya mkopo. Nadhani hamkuelezwa sheria zingine ambazo zipo sasa hivi kwenye mikopo hii. Ukishindwa kulipa mkopo huu, ndugu yangu, kitakachokukuta wala usimlalamikie diwani kwenye kata yako, wala usimlalamikie mbunge kwenye jimbo lako. Hamkuambiwa, kwa sababu ungeambiwa ingewezekana wengine mngeogopa, kwa sababu kuna wengine wataalamu kazi yao ni kukopa na kuondoka. Sasa mkopo huu sio wa kukopa na kuondoka, mkopo huu ni wa kukopa na kulipa. Tumeelewana? Lakini Mheshimiwa DC, Waswahili wanasema unayekata naye kuni ndio unayeota naye moto. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayafanya haya mapenzi kwenu, na nyinyi muendelee kumwamini, muendelee kumsemea. Lakini mwaka huu wa uchaguzi, mwaka huu wa uchaguzi, tunahitaji Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee tena kuongoza nchi hii. Hayo utaingia sehemu zingine ukisema haya maneno utasema najua sisi ni watumishi. Watumishi mpo kwenye chama gani? Hey, bago si ndio mwenyekiti? Hey, unaposema mtumishi leo upo kwenye Chama cha Mapinduzi, rais ndio yule Samia Suluhu Hassan. Na hata nyinyi mnakopita huko mnazungumza Chama cha Mapinduzi, mnazungumza rais wenu Dr. Samia, mnazungumza mbunge wenu Mtenga na diwani aliyokuwepo kwenye eneo husika.
Tumeelewana jamani? Maana kama hawa madiwani wangefika mahala kwenye baraza lao wakasema, bwana, sisi hizi fedha bwana hatutaki, mwambieni mbunge bwana, fedha hizi sisi hatutaki kwenda kukopesha kule, kuna makaravati kama 14, barabara zetu hazipitiki, shule huko zinavuja. Umesikia bwana? Wangeweza kudai pasi zikaingia huko wakaziandikia. Madiwani wameamua kwenye maamuzi yao. Sasa nalisema haya kwa maana wao ni sehemu ya mapenzi kwenu, kwamba wanawapenda sana.
Mikopo hii inayotolewa na halmashauri ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Nimefarijika kuwaona wingi wa wananchi ambao wanaiwakilisha Mtwara Mikindani kuja kupata heshima na utaratibu wa utu, kuchukua mikopo inayotokana na serikali, kuondokana na adha ya kausha damu na mikopo mingine yenye dhamana zisizofaa, majumba, vitu gani. Lakini leo wananchi hawa wanatimiza wajibu, wamepata mtiririko na utaratibu na mafunzo. Mwishoni leo wanakuja kuchukua mikopo yao waende wakafanye kazi ya kujenga nchi. Niwapongeze sana kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri, mstahiki meya, mkurugenzi, lakini na wote niliowataja ukiwemo mwenyewe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwani haya ni utaratibu wako na maagizo yako, maagizo ambayo sisi tunayapata kutoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini ni utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Jukumu la serikali na viongozi limetimia. Kwetu hatuna deni, deni liko kwenu, kwani mikopo hii sio zawadi wala hiba wala kitu kingine chochote. Ni utaratibu uliopangwa na serikali kuwawezesha wananchi kupata maendeleo na ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Rajabu Chingongo ni mlemavu wa miguu ambaye anatoa ushuhuda juu ya mikopo hiyo.
Mimi ni miongoni mwa wanufaika wa hii mikopo na nimeshachukua mkopo kutoka 2022 mwanzoni kabisa, na mkopo wangu bahati nzuri nilichukua bajaji, kwa hiyo nimerejesha. Mwisho wa siku nimemaliza kwa muda ambao umepangwa. Kwa hiyo nawasihi wanufaika ili jambo kwanza kuliendea kwa nia moja. Bahati nzuri wakati sisi tunachukua mkopo tulipata darasa. Sasa sijajua wa awamu hii kama wameingia darasani kuelekezwa namna ya biashara, kuhifadhi kumbukumbu na kufuatilia mapato na matumizi.
Heri Abdallah, Chivihi Media, Mtwara.